Kamili za jioni kutakuwa kuna mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara, Tanzania Prisons dhidi ya Mnyama Simba kutoka hapa Dar es Salaam. Na baada ya mechi tu juzi jana safari wamepumzika leo, kesho game. Umeelewa? Kesho ni game yenyewe. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeona
Vizuri kwenye engo ya pili ile ni penalty ya kwanza. Kibu Denis ni Boka alikanyaga mguu wa Kibu Denis, ile ni penalty, na nyingine ilikuwa ni ya Baka kama sijakosea, alivyoenda kufanya sliding tackle, hakugusa mpira.
Ilikuwa ni Mudathir.
Mudathiri, eh?
Pale kulikuwa kuna Mudathir na Boka.
Mudathir na Boka.
Hayo matukio kwa Kibu Denis.
Yes, na Boka. Yeah, Mudathiri wakati anaenda kufanya ile sliding tackle hakugusa mpira kwanza, aligusa kwanza miguu ya nani? Ya Kibu Denis. So obvious ile ni penalty.
Unamuelewa kocha.
Kwa hiyo ukiwa na VAR matukio kama yale referee anaweza kwenda kureview akajiridhisha akatoa penalty.
Okay, tupo naye Hussein B hapa kwenye ripoti ambayo inahusu Tanzania Prisons dhidi ya Mnyama Simba.
Wekundu wa Msimbazi, mfalme wa nyika asiyeshikika Fadlu Davids amezungumza na waandishi wa habari kueleza maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea kwa wakabili wa jela jela Tanzania Prisons. Kocha Fadlu amegusia juu ya maamuzi yaliyofanywa na waamuzi wa mchezo wa dabi ya Kariakoo na amesisitiza kuwa mtazamo wao na utayari wao ni kuelekea michezo inayofuata.
I think we respect the Prisons. They're a very good team. The results have shown recently that they're not easy to beat, especially at home. Of course, it's not a lot of training for us. It's more about recovery. I had a very intense match against Yanga on a wet pitch that gives the fatigue level slightly higher. I only had 2 days to prepare. So we give them the respect, but we know we've come here with a job to do, and our job is to be able to collect 3 points, and we respect them, but it's a match we have to win. I think a very good start, a very good match against Yanga as well. Of course, a match like that, you don't want some Africa, other parts of Europe have already started implementing and will definitely improve the game.
Beki kisiki, mcheza boli pasi na tabu wala ajizi, pasi na shaka wala pingamizi, Mohamed Hussein Zimbwe Jr ameeleza uhitaji wa alama tatu katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Tumekuwa na game ambazo zinakaribiana na kesho tuna mchezo mgumu dhidi ya Prison. Tumekuwa na matokeo magumu sana tukiwa hapa Mbeya, lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri na tayari tushafika katika eneo la tukio, na kesho naamini tutaenda kufanya vizuri. Jukumu la ulinzi ni la timu nzima, lakini likiongozwa na defense line. Kwa hiyo jukumu letu kesho ni kuhakikisha kwamba haturuhusu goli letu kuweza kuingia, kuruhusu nyavu I mean. Lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa Mbeya ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kwa hiyo tumefanya maandalizi, tushamaliza mechi dhidi ya watani, hatukuwa na matokeo mazuri, lakini hatuna budi kesho lazima tuhakikishe kwamba tunapata alama. Nafikiri mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo mkubwa na ni aina ya mchezo ambao tulikuwa tunahitaji alama tatu. Nafikiri kila mtu anatambua ni nyakati gani ambazo tulikuwa tunazipitia mpaka kufikia katika mchezo ule, pia tukaupoteza. Kwa hiyo haikuwa katika situation nzuri, lakini yote kwa yote tushasahau. Huu ni mchezo wa ligi na ligi ni marathon. Kwa hiyo tupo tayari Mbeya kuhakikisha kwamba tunaendeleza marathon ambayo imetuleta hapa na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Kwa upande wa kocha wa Tanzania Prisons, kocha Mbwana Makata hajasita kutoa heshima yake kwa Simba Sports Club, ila ameahidi kuhakikisha Tanzania Prisons inapata matokeo yaliyokuwa bora. Kocha Makata amewakumbusha mashabiki wa Simba juu ya urejeo wa mchezaji wao tegemezi Samson Mbangula. Oh, nani asiyemjua Samson Mbangula?
Ya maandalizi ni mazuri, wameweza kuperform vizuri, ambao ni Jeremia Mgunda pamoja na Mbangula ambao walikuwa ni majeruhi, naona wamesharudi kwenye uwezo wao, na mwingine alikuwa ni Meshaki Abraham, lakini tayari yuko vizuri na ameshaanza mazoezi. Okay, historia itabaki historia, lakini sasa hivi tunaongelea sasa hivi kwa sababu hata mwaka jana mwalimu wa Tanzania Prison alikuwa mwingine, hata wa Simba alikuwa ni mwingine. Kwa hiyo sasa hivi tuna mitazamo mipya, nini ambacho kitatokea, lakini kwa historia tutabaki historia na tutaiheshimu, ila tutaingia kwa mtazamo mpya.
Tanzania Prisons watashuka dimbani kesho Oktoba 22, 2024 mkoani Mbeya kucheza dhidi ya Simba Sports Club majira saa 10 kamili jioni. Nikiripoti ripoti ya Simba Sports Club na Tanzania Prisons kutoka Mbeya, mimi nikiwa Dar es Salaam. Hii ni East Africa Radio 88.1 Dar es Salaam.
Bwana, shukrani sana bwana Hussein. Yes, bwana mwiteni Hussein B. Instagram.
Haya, mtetezi wake.
Ana jina la serikali na jina la kimtandao.
Mimi ndo nimekuwa mtetezi wa SNB. Sawa, na SNB ameweza kutuandalia ripoti hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kesho utakuwa ugenini kwenda kuikabili klabu ya soka Tanzania Prison Ujela Jela. Na kama mmefuatilia vizuri alichokizungumza SNB, ameuliza nani hamfahamu Mbangula. Mara ya mwisho wamekutana nao katika ligi pale Morogoro, Simba aliweza kupoteza kwa mabao 2-1, mabao mawili ya Prison yakifungwa na Samson Mbangula. Lakini watu hawatazami hivyo. Simba mechi ya kwanza na Coastal Union imedondosha alama, mechi ya pili na
Baada ya kupoteza mchezo pale Morogoro, uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo Tanzania Prisons pia huwa wanatoa mechi ngumu sana wanapokutana na hizi timu vigogo wa Tanzania. Sio Azam, sio Simba, sio Yanga. Huwa wanatoa game ngumu sana. Kwa hiyo Simba wanatakiwa waende kwa tahadhari kubwa, wasiende kwamba kuonyesha tumeshadondosha point 5 tunahitaji ubingwa basi twende tukashambulie all the way, kwa sababu Tanzania Prison kuna aina ya mpira sasa hivi wanaocheza, wanacheza very direct football. Mpira ambao wao hawahitaji kuchakata nafasi nyingi kwenye midfield. Ni kupiga tu mipira mirefu mbele kwa washambuliaji wao ambao wana nguvu, warefu kama kina Samson Mbangula, ambao once ukiweza ku isolate, na wanacheza na washambuliaji wawili ambao wote wana nguvu. Kwa hiyo ukiweza ku isolate wakabaki na mabeki wanne wako ambao watakuwa wapo kwenye safu yako ya ulinzi, possibly Tanzania Prison wanaweza kanufaika. Kwa hiyo Simba kesho anatakiwa wafanye vitu vingi sana kwa usahihi kama wanataka kushinda mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Cha kwanza emotionally, yani kihisia inabidi wawe timamu sana, wasiondoke na ile hisia za mechi ya dabi. Lakini cha pili, wasiende kupanic kwa sababu walipoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prison msimu uliopita. Wanatakiwa wacheze kimahesabu mchezo huu. Cha tatu, wasiende ku underestimate Tanzania Prison kutokana na nafasi walioshika katika ligi. Wao wanatakiwa waende wakacheze game plan yao. Kwa kuna vitu vingi ambavyo Simba wanatakiwa wavisort out kuelekea kwenye hii mechi ya Tanzania Prisons. Kama watofanya vizuri kwenye hivyo vitu vitatu ambavyo nimeweza kuelezea, possibly Tanzania Prison nao wanaweza wakaenda kutonesha kidonda. Kwa hiyo Simba wanatakiwa wawe na tahadhari kubwa sana mchezo huu.
Okay, Wakanda, msimu uliopita mnyama Simba baada ya kupoteza mechi dhidi ya wananchi Young Africans, ilikuwa ni mechi ndio.
Kule Horoya. Una Christian Ateba ameshacheza dabi moja ngumu kabisa pale nchini Algeria. Kina Fabrice Ngoma washacheza dabi nyingi sana, washacheza mpaka the Casablanca dabi kwa Wydad versus Raja. Kwa hiyo tayari wanaelewa kwamba okay, kuna emotions ambazo tunatakiwa kuzitenganisha kuelekea mchezo unaofuata. Hamna utakachokifanya ambacho kitarekebisha matokeo ya mchezo uliopita. Mchezo mpya, mbinu mpya, akili mpya, tuende tukapambane kutafuta matokeo. So binafsi I'm sure Simba licha ya kwamba kapoteza mchezo dhidi ya Young Africans, sasa hivi kambini kwao wachezaji watakuwa washayasahau hayo Young Africans, wana focus na mchezo wa kesho, sababu hii ni ligi. Ingekuwa ni tournament labda tunazungumza labda ngao ya jamii au tunazungumza FA Cup, tayari hapa kuna matukio mawili, either Simba ameondoshwa ama ameshindwa kuqualify kwenda hatua inayofuata, itabidi acheze labda either ni sijui mshindi wa tatu ama vipi. Kwa hiyo kwa sababu ni ligi, umedondosha alama tatu, bado na wastani sehemu nyingine ya kuokota alama tatu.
Sokoine sio pazuri sana kwa mnyama Simba. Huwa anapata ugumu kuweza kupata matokeo ya alama tatu. Prisons ikatoka kupigwa goli 2-0 dhidi ya Azam. Mechi tano za mwisho ameshinda mechi moja, alimpiga Fountain Gate. Nje ya hapo ni draw zilikuwa zinatawala. Prisons wanaingia vipi kwenye game hii? Ama ni ile tumekutana na mtu ambaye tunaweza kaa tuna muda hata alama moja inaweza kaondoka nayo.
Well, sioni tofauti sana ya Prisons na michezo iliyopita. Naona Prisons wakirejea vile vile.
Vile vile.
Yes, unajua yes, as an underdog.
Lazima wawe underdog.
Simba kesho atarudi kama favorite kwa sababu moja. Tukija kwenye mbinu za Tanzania Prisons, Prisons sasa hivi kwa kiasi kikubwa sana tatizo lao ni moja. Mistari ya ulinzi ya Tanzania Prisons inaacha sehemu kubwa mno.
Iko open sana.
Nilikuwa narudia leo game yao waliocheza dhidi ya Azam. Yani ulikuwa ukiangalia line ya kina Chona pamoja na mwanae Jumanne Alfadhili, ukija kuangalia huko na kina Ezekiel Mwashilindi sijui katikati pale kuna gap moja kubwa sana ambalo Azam alikuwa anapenda pasi fupi, anataka mpira apate, wapasiane pasi fupi aondoke hivyo. Lakini sasa ukishaanza kutumia mipira mirefu kwenye equation ya timu yako, Musa Musa unamtoa. Kwa sababu kwanza mipira mingi itakuwa inampita, kimo chake sio kirefu sana, yeye ni mfupi. Pili, kwa mpira anaocheza Musa Musa automatically kwenye hiyo plan yako utamfactor out. Ndio maana sasa hivi kuna baadhi ya matukio ambayo Tanzania Prisons wakipata mpira, ukimwangalia Musa Musa, kuna namna anataka kuchezesha timu yeye binafsi, lakini wachezaji wenzie wote wana stretch, wanaenda mbali ili adondoshe ile mipira mirefu.
Ndio.
Kwa hiyo Musa anapoteza sana mipira kwenye ile eneo kwa sababu hiyo. Sasa kesho anacheza na Simba ambayo wataenjoy kupora mipira eneo la katikati. Ukiwa unakaa na mpira eneo la katikati, kina Deborah Fernandez, sijui either ni Augustino Kejefa atakayeanza kwenye ile eneo, lazima Watakuwa na kusogelea kwa sababu wanajua weakness yako iko sehemu gani. Yawezekana technically ukawa mzuri, Simba akiweka tu wachezaji watatu kwenye eneo la katikati, obviously plans za Tanzania Prisons zitabaki kwenye engo moja, either wacheze low block au pia mipira mirefu, lakini kuanzisha mipira kutokea eneo la katikati itakuwa plan ambayo haitawezekana.
Haitawezekana. Okay, kwa kumalizia kabisa, tutashuhudia ufundi kesho na mbinu eti Ayubu, ama inaweza kaa pu pu pu, mpira utatulia chini.
Sitegemei kuona Tanzania Prison
Maana saizi mvua bwana Mbeya na Mbeya inanyesha sana.
Yeah, na moja kati ya factor ambayo inaweza ikadetermine aina gani ya mchezo tutaenda kushuhudia ni uwanja.
Hali ya hewa.
Yes, of course. Kama uwanja hautokuwa unaruhusu mpira kutembea kwa kasi ardhini, ina maana makocha wataopt kwamba jamani, sisi tunachotakiwa ni kupata pointi 3.
Cheze mipira mirefu.
Haijalishi tunapata pointi 3 kwa namna gani tunavyocheza. Na Simba wanahitaji sana hizi pointi 3. Kwa vyovyote watakavyoweza kucheza, cha kwanza kabisa kwa Fadlu itakuwa ni point 3. Kwa sidhani kama kutakuwa ni mechi
Pointi 3.
Shida na viroporopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara mbwa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Tunapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.